NongwazaSandile.
Lakini mzee wangu kuoa kunahitaji maandalizi, kunahitaji hakuhitaji kurupuke.
Acha mawazo hayo Sandile.
Nikioa
Mimi nataka uoe. Nimejenga nyumba hii si kwa sababu wapangaji wakae. Mimi nataka wajukuu zangu wacheze huku, wacheze huku, wacheze huku.
Kweli baba nachosema. Lakini baba kiukweli mimi sijui kwamba mpaka nifikishe miaka 40 au 35 baba. Na kwa sasa sijui na miaka 28, 29 bado mdogo mimi baba. Nahitaji matunzo ya wazazi.
Aya. Kama umeamua mwenyewe kuoa, sawa wewe oa. Mimi sina tatizo kabisa. Kunywa maji bwana.
Asante baba.
Asante sana babangu kwa kunijali.
Na baba anasema mimi bora tu niwe mwanamke wa kizungu.
Sio kama wasanii wengine wanaona watu wa kizungu wengine unakuta wanawake wamekomaa sura, wanawake wa midomo mikubwa.
Binti. Baba bwana.
Niandike namba.
Mzee mzima una taa haya. Na uzee huo mimi nakupeleka wapi? Mimi nikajua namba ataniomba yule kijana mwenzangu.
Subiri dada nikuulize kitu kimoja. Hivi dada yangu, naomba nikuulize swali moja tu. Hivi kwani ulivyo unamuona huyu mzee ana macho? Huyu mzee haoni? Huyu mzee ana hisia? Mzee anafundisha mimi mambo maadili mema, analazimisha nioe katika maadili mema, mpaka unapita pita mpaka anapoteza maana hata kunisimulia. Ndio nini dada yangu? Ndio akikuita akikutongoza tusikia, oh baba akisabilia mtu mzima ovyo ananitongoza. Wazee wana matamanio, wazee wanaona, wazee wanatamani, wazee wanapenda vitu vizuri, wanapenda mashallah, wazee wana misisimko ya kimwili, wazee wana hisia. Msifanye hivyo wazee zetu. Afu nitongoze sikia, oh Samia ana nongwa, mimi sina nongwa, mimi nawafundisha na waelimisha wanawake. Mambo gani? Mpe namba sasa huyo.
Nipe namba.
07 kuna.
0711 toka hapa. Unataka mangu ukimwi tu.
Umeniharibia mwanangu.
Swali baba.
Toka hapa.